Moja kati ya sakata ambalo liliwahi kutokea ni pamoja na sakata la huko nchini Kenya ambalo lilikuwa linamuhusu mchungaji Paul Mackenzie ambaye alisababisha vifo vya mamia ya watu waliokuwa wafuasi wa kanisa lake la kiinjilisti la Good News International. Sasa kwa namna moja ama nyingine alichukuliwa na alipelekwa lumande kwa muda mrefu. Sasa mahakama ya nchini Kenya imetoa siku 14 kwa serikali ya nchi hiyo kumfungulia rasmi mashtaka mchungaji huyo Paul Mackenzie na watuhumiwa wengine 28, huku ikionya kuwa baada ya muda huo huenda ikalazimika kuwaachia huru. Sasa kama ambavyo unakumbuka, baada ya kuwaambia wale watumishi wake aliyowahubiri na kuwaambia wasile chakula ili waweze kwenda mbinguni kukutana na Yesu, na kweli watu walifunga siku nyingi ili wakakutane na Yesu, kilichopelekea ni watu hao kupoteza maisha. Sasa hiyo ilikuwa ni kesi huko nchini Kenya ya mchungaji huyo. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa DW, hakimu mkuu wa kitongoji cha Shanzu huko Mombasa, Yusufu Shikanda, amebainisha kuwa washukiwa hao wamezuiliwa kwa siku 117 tangu maombi ya mwisho ya kuongeza muda wao wa kukaa rumande, na kusema muda huo unatosha kukamilisha uchunguzi. Upande wa utetezi umesema haki ya kikatiba ya kuachiliwa kwa dhamana mchungaji Mackenzie na watuhumiwa wengine imekiukwa kwa kuwa bado hawajashtakiwa. Sasa hakimu Shikanda amesema washukiwa hao wamezuiliwa bila kufikishwa mahakamani kwa muda mrefu kuliko mtu yoyote nchini Kenya tangu kupitishwa kwa katiba ya nchi hiyo mnamo mwaka 2010 inayopiga marufuku kumweka mtu kizuizini bila kufunguliwa mashtaka. Na moja kati ya changamoto ambayo katika bara la Afrika watu wamekuwa wakilalamika ni watu kukaa rumande pasipo kupelekwa mahakamani au pasipo kuchukuliwa hatua. Sasa hii imemkuta mchungaji Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wengine au watuhumiwa wengine 28 ambao wamekaa kwa siku 117 rumande pasipo kwenda mahakamani na pasipo kwenda kusikiliza. Na kwa upande wa utetezi wao wamesema kama ni uchunguzi basi umekamilika, kama ambavyo serikali huwa inatoa maamuzi ya uchunguzi pale jambo linapotokea. Kimsingi watu walipotea, ni mamia ya watu, takriban watu 400 walipoteza maisha huko nchini Kenya, na hii ni kutokana na imani ambayo walikuwa wamejazwa na mchungaji huyu kwamba wafunge bila kula kwa siku fulani, kwa siku kadhaa, na kupelekea watu hao kuanza kupoteza maisha. Sasa kama unakumbuka lile sakata lilizungumzwa sana kwa namna moja ama nyingine, na wale watu walikuwa wamejifungia, wengine walikuwa wameenda viral sana mpaka wamejificha, hawataki kuonana na watu. Na baada ya jambo hilo kugundulika, pia wale watu bado walikuwa na imani. Sasa unaweza kuona ni dini ni kwa namna gani inaweza ikakaa ndani ya mioyo ya watu, lakini pia dini hiyo hiyo inaweza pia kuharibu maisha ya watu kwa namna moja ama nyingine. Sasa serikali imeambiwa na mahakama inatakiwa ifanye jambo ama mahakama imetishia kumwachia mchungaji Paul Mackenzie na wenzie kutokana na kuto kupelekwa sehemu husika kwa kile kitu ambacho kiliwahi kutokea huko Aprili 14 mwaka 2023. Sasa huu ni mwaka mpya. Serikali inatakiwa ifanye namna ili kama Mackenzie anahukumiwa na wenzie kwa kutumikia kile ambacho kiliwahi kutokea huko nchini Kenya, basi ahukumiwe, lakini sio kuwekwa lumande. Asante kwa kutufuatilia, na hizi ni news updates kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Wakita. Usiache kutufuatilia. Asante.